Kumbatia mke wangu mbele yako. Wewe ndo mazoezi unaona mnafanya mazoezi. Nyie. Nyie. Kaeni mbali na mke wangu. Kaeni mbali na mke wangu.
Domi.
Na wewe leo utaimba haleluya.
Unajua nishachoka ngonjera zako za kila siku eh?
Viola nakupenda.
Unanipenda mimi?
Ndio Viola.
Unajua kama natoka na director?
Viola. Najua wewe hujui vizuri director. Director ni muhimu. Director ni kazi yake kuchezea watoto wa watu tukisha akiwashawatumia anawaacha. Eh? Mimi ndo nina upendo wa dhati kwako Viola. Halafu pale si mazoezini tunaonekana kama vijana wadogo, lakini sisi ndo wenye upendo wa dhati. Yule hakupi chochote, akishakutumia tu Viola anakuacha. Eh? Viola, naomba unielewe, nakupenda. Viola, nakupenda Viola. Director wewe hakupendi.
Tia nipendi. Na tunakaribia kufunga ndoa kwa taarifa yako. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Kuanzia juu mpaka chini. Unaweza kutoka na mimi? Eh? Sasa nakupa leo onyo. Iwe mwanzo na mwisho. Na ukiendelea kunifuatilia nitakukomesha.
Viola.
Sikia mpenzi wangu. Na vitu hivi nataka nikushauri jana. Sawa mama? Nataka nikutofautishie vitu viwili kati ya sanaa na mapenzi. Si umenielewa? Tunapokuwa kwenye sanaa ni sanaa. Sawa? Tuwe serious na sanaa. Kuna kazi na mapenzi. Sanaa na mapenzi ni vitu viwili tofauti. Unapokuwa kwenye sanaa, jitahidi kuwa serious na sanaa. Unapokuwa nje huku, tujitahidi kuzingatia mapenzi yetu. Sawa? Hivyo basi, endapo kama labda wakinipanga labda na Mage au nani yule Viola au Tatu, ukiona na mbusu mtu sio lazima usije ukaona wivu kaonyesha wivu pale, kwa sababu pale tunakuwa tuko kazini.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa.
Nafurahi kwa hiyo.
Nitafanya juhudi mimi mpaka utafurahi.
Pale.
Samahani kaka.
Nakusikiliza.
Sijajua nimekuharibia muda wako. Kuna jambo ambalo nahitaji nikwambie leo.
Nakusikia.
Kusema kweli, siku hizi dada amebadilika sana.
Hebu niambie, shida nini?
Siku hizi hafati sanaa, anafuata mapenzi.
Hivi hiki anachokiongea yani?
Kutokana na ile siku
Hebu ngoja kwanza. Yaani sijakuelewa umesemaje? Yaani niko mbali yani. Hebu niambie umesemaje? Sikia vizuri unasema?
Dada siku hizi hajafuata sanaa, amefuata mapenzi.
Hebu nipe simu yako. Nipe simu yako. Oh, ananisingizia mdogo wangu. Hiki ni nini hiki?
So message zangu hizo.
Ndio nakwambia njoo geto. Ochu.
Ninakuomba huyu dada yako akitoka hapa, naomba uje niambie. Nitakukata kichwa.
Na wewe kielele tu umetumwa useme.
Kielele nini naye? Kwani uongo mimi ninachokisema?
Unakuwa mbea kama nini?
Lakini dada nawe umezidi bwana. Eh? Wewe unafikiri ya mapenzi yenu ni siri? Kila mmoja sasa hivi anajua. Kwani utembei na director?
Inakuhusu nini? Wewe si mwanaume wewe. Mbona kuwa mbea? Mbona ya kwako sikusemei? Mbona sisemi?
Lakini wewe umezidi. Yasin, Kichoji. Wote hao unatembea na director naye pia unatembea na hiyo, huo sasa unakuwa sio naniliu tena. Mapenzi gani ya namna hiyo? Huo umalaya.
Yaani ungejua na kuchukia wewe mbwa wewe. Ningeumizwa hapa. Toka. Na simu yangu nimepokonya.
Ulijaribu kukaa naye chini kuongea?
Mara nyingi.
Na imani shemeji ukikaa naye chini anakuelewa tu. Kaa chini mueleze. Na imani atakuelewa.
Kwa kweli nimepata mtihani mzito sana. Kuanzia nianze mpaka leo hii, kila siku ni kumuelewesha tu jambo hilo hilo moja, hanielewi.
Sasa sikia. Inatakiwa mimi na wewe na shemeji, yani watu watatu, tukae chini tumueleze vizuri, na imani atatuelewa tukiwa watatu.
Labda akishakuwa na wewe.
Sawa, ila kaka mimi mwenyewe nina matatizo.
Mtihani gani?
Pata yule Viola. Mwanangu, Viola kwa kweli mimi nampenda. Viola nampenda. Lakini Viola hataki kunielewa. Na kumwambia neno nakupenda, na kofi akanipiga.
Pole sana ndugu yangu.
Asante ndugu yangu. Sasa sijajua hilo nami sijui utanisaidiaje.
Tufanye kitu kimoja. Mimi nitakusaidia kwa Viola.
Hata kama hujanisaidia kwa hili, lakini mimi lazima la kwako nikusaidie ndugu yangu.
Hamna bwana, unajua sisi wote tushakuwa marafiki mpaka tushakuwa ndugu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu tunatakiwa tusaidiane. Ndio hivyo tutaenda, maisha ndo haya haya. Poa basi.
Poa ndugu yangu. Sasa
acha nikutoe basi.
Baridi. Tupo pamoja ndugu yangu.
Fresh basi.
Sasa mimi ngoja nielekee mtaani.
Najua marafiki zangu kakangu ananichosha sana.
Unachosha nini tena?
Sile kakangu Ocho. Nakwambia sijui kanikuta nimesimama na Yasini, sijui na kijoji na Kichoji sijui. Kaenda kumpelekea kaka, nimekula kipigo.
Makubwa.
Yaani nimebondwa, nimekalishwa wiki nzima, ndo maana mlikuwa mnioni kwamba hata nje nisitoke.
Shoga yangu na umezidi. Tatizo ni maneno mengi. Hebu sasa nikuulize, hivi una wangapi?
Wewe rafiki yangu akuniuliza hivyo leo? Hujui kama natoka na director peke yake?
Lakini unachoongea kwa shoga yangu. Mimi mwenyewe nyumbani umewaka moto.
Wewe.
Kumewaka moto wa hatari.
Ehe.
Hata sielewi nani shoga yangu ambaye ametoa maneno huku kwenda kumpelekea shangazi yangu. Yaani katoa maneno kama yalivyo mama. Kaongeza chumvi, sukari, ndimu vyote kachanganya kabeba kaenda kumpa shangazi yangu.
Afu kuna kitu nimefikiria. Unajua kila tunaposimama na mwanaume yoyote, kila unayesimama naye jinsia tofauti, lazima aseme ni mpenzi wako. Hivi tufanyaje sisi watatu hao ili tujue kitu gani tufanye?
Unachokiongea ni kweli rafiki yangu. Lakini sanaa ni kama wanafunzi watoto wa darasa la kwanza. Hata mmoja akinunua pipi tunagaiana wote wale tuliokuwepo pale. Kwa hiyo hata mimi hata sijali.
Tushike kwenye vichwa vyetu kwamba sanaa ni kama kazi nyingine, si ndio?
Haya bana. Tuondokeni, maana shangazi yangu nashangaa hapa nimesimama naanza kuchungulia, najua nimesimama na nani, kaona nini naona hapa kaondoka.
Mimi kakangu akiniona tu hapa ataenda kusema nilikuwa na mabwana.
Director. Mimi Kichoji niseme maneno kama hayo kwako? Hapana director, hayo wananisingizia. Mimi siwezi kusema kitu kama hiko.
Ni wewe, na ndio maana nimekuita hapa ili nikwambie, sio mtu mwingine.
Hamna bwana. Mimi siwezi kufanya kitu kama hiko kwako. Nakuheshimu sana. Yaani wewe kama brother kwangu. Siwezi kufanya kitu hiko. Mbona mimi sijafanya chochote?
Sasa basi, mimi nina uhakika na hichi ninachokisema, ila nakuonya. Sipendi kusikia hivi vitu vikajirudia tena. Najua unaniheshimu na ndio maana nimetoka huko, na mimi pia nakuheshimu. Umetoka huko na kuita ili tuje tuliongelee hapa. Sasa sitaki kitu kijirudie tena.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa kwa hilo. Ila kama kuna kitu nimekukwaza, naomba nisamehe.
Sawa, kama utajirekebisha itakuwa ni vizuri, ila sitaki kirudie tena hichi kitu ninachokiongea.
Nashukuru sana.
Kuwa na amani.
Wasanii wi?
Wa.
Wa.
Wi.
Wi.
Wa.
Wasanii tumekutana hapa sio kwa mazoezi tena, bali ni kudiscuss namna gani ya kwenda kambi. Sisi tumeelewana?
Ndio.
Kwa ajili ya kwenda kushuti. Hivyo basi inapaswa kwa kila mmoja atakapotoka hapa, anavyoenda nyumbani, afike aongee na familia yake. Nenda location. Ila tutakuwa tuko kambi. Hata kama unaipenda sana namna gani, usitoroke. Unavyoomba ruhusa, basi na wenyewe wanakuwa wanatuombea kazi yetu iende vizuri. Mimi machache ya kwangu ni hayo. Nimkaribishe director. Karibu.
Haya, asante mwalimu. Mimi niseme kwamba kitu kimoja, tunapokwenda kushuti kunakuwa na changamoto nyingi. Changamoto hizo tunazozikuta huko, naomba tuziache huko huko, tusizichukue tukazileta kwetu, bali tufuate kile kitu kilicho tupeleka kule. Tunaelewana jamani? Ndio. Ya, nimeandaa kazi tatu baada ya kuwaona mko vizuri, mnajitahidi kwenye mazoezi, mnajituma. Kwa hiyo nimeandaa kazi tatu tukashuti, ili tuangalie viwango vyenu mlivyofanya mazoezini. Maana hata mchezaji pia naye ana mazoezi, lakini atapangiwa mechi, na mechi pale ndio kwa kuonyesha nini uwezo wake. Kwa hata nyinyi pia tunatakiwa tukaonyeshe uwezo wetu tuliokuwa nao. Urelax, ufanye kazi vizuri, ujitume, usiogope kitu chochote, ili mradi ufuate tu maelekezo ya mwalimu anayokuambia na ya director. Tuko pamoja jamani?
Ndio.
Nadhani Jumanne tutaingia location.
Shangazi.
Kaa kwanza kwa kuna movie naifuatilia.
Wewe bwana, hiyo movie yako.
Mimi hii season waga naifuatilia ni nzuri sana hii.
Sasa shangazi, muda wote movie.
Sasa unataka nini jamani?
Nilikuwa naomba ruhusa.
Unaenda
Nataka niende kwa rafiki yangu Asma kule. Amejifungua, ameniomba nikamsaidie siku 5 tu.
Yule msichana anakuja hapa. Kajifungua yule?
Amejifungua.
Alikuwa mjamzito?
Alikuwa mjamzito, amejifungua juzi.
Sasa kama unaenda kule, ufuate kinachokupeleka kule.
Nisije nikaanza kusikia tena mambo yako ya ajabu ajabu kwamba kwa yule Asma haupo, umeenda kuifuata mambo yako. Na nitakuja kuniomba ruhusa ya maana hapa, nitakunyima mazima.
Basi shangazi. Mimi niko kwa lazima.
Leo Juma ngapi?
Leo Jumatano.
Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, wapi uwepo hapa Jumapili.
Basi mbona unanihesabia siku?
Sasa unataka tu nikukubalie tu siku 5 hapa.
Haya basi shangazi. Asante.
Haya.
Nifurahi shangazi yangu.
Oh, mbea mkubwa wewe.
Napenda shangazi.
Shenzi wewe, ningekunyima je ruhusa hapa. Naona nitakukatalia.
Ningenona. Ningenona. Asante shangazi.
Haya.
Kakangu Ochu. Kaochu.
Naam.
Njoo mara moja.
Mimi namaliza kufagia bwana.
Njoo bwana, sitamalizia tu. Vipi?
Safi, mimi namaliza kufagia bwana, mara moja nakuja.
Njoo kwa hapa tuzungumze.
Lakini sikusaidii mimi kuosha vyombo.
Najua tena na ulivyo mvivu wewe. Kufagia kwenyewe si unafagia masaa mangapi?
Nimeshachoka tayari, niambie. Niambie.
Ehe. Jana hujaenda mazoezini. Ndio shida ya kutokwenda sehemu ambako umeambiwa uende. Wewe unafikiria kila jioni tunaendaga wapi?
Location.
Kakwambia nani?
Sasa najua kabisa kila jioni tunaenda location.
Hey. Safari ni kesho kutwa. Wewe unataka kuanza kujiandaa sasa hivi. Ujiandae uende wapi sasa hivi?
Mimi nikajua leo.
Aya.
Habari zenu?
Salama, shikamoo.
Salama kaka, shikamoo.
Habari jambo.
Jambo.
Kama ushaza vyombo tunapiga story.
Nina ndo narudi. Kaka, samahani tulikuwa na mazungumzo na wewe.
Sikiliza.
Ah.
Mwambie.
Twende ndani basi.
Ah, mimi
Kaka hapa nje uone jua.
Bana mwambie na wewe, kwani ni jambo la nani? Si unamwambia.
nimekwambia niambie hapa hapa. Unaogopa nini?
Kesho kutwa Mwenyezi Mungu akijalia tunaingia kambini. Hiyo kambi ni ya wiki moja. Kwa hiyo sisi tunaomba ruhusa yako, lakini pia na maandalizi.
Alafu kaka kuna kitu amesahau. Tumeambiwa kwamba tukaambia tunaoishi nao, kama una kaka, una wazazi, una nini unatakiwa umwambie. Tunatakiwa tuende na 10,000 kwa ajili ya chakula na mengineyo. Kutatokea labda unakuta mtu kaumia, inabidi wanunue vifaa. Ndo kama hivyo kaka, lazima tukufikishie.
Unanimwagia maji bana.
Naombeni msiniangushe. Okay. Afu Ochu umesemaje?
Ni kuhusu swala la pesa na vifaa ambavyo tunaenda kutumia location.
Okay, poa. Hebu naomba baadaye unikumbushe ili nikupe pesa.
Sasa baby, kama tulivyoongea jana, leo safari ndio imechanganya hivyo.
Najua japo nitakumisi. Si unajua mazoea tena mnalala wawili. Leo nitakuja kulala peke yangu hapa.
Mimi pia nitachaje kukumisi mama mtu.
Yalabi iwe salama tu uko uendapo.
Ah, huko niko mikono salama. Wasiwasi kwako tu.
Mimi ndo nina wasiwasi ndugu yangu. Si unajua mtu unajua unapotoka, ila unapoenda hujui.
Utavumilia kweli siku zote nitakazoenda huko?
Nitavumilia kama nimeweza kuvumilia yote nitashindwa hilo.
Ah, basi sawa. Nipe baraka zako ni wahi rafiki yangu.
Ndio una haraka kiasi hicho.
Wataniacha bwana.
Kuna kitu unachokiwahi?
Hivi kweli kuna kitu nikimbilie tofauti na wewe kweli? Ah bwana wewe.
Naanza kupata wasiwasi mwenzangu.
Nipe baraka chap chap.
Okay.
Karibuni jamani.
Asante. Za siku nzuri.
Shemeji.
Pendeza yangu.
Kawaida tu yangu.
Sio mabaya.
Nashukuru Mungu shemeji. Za siku.
Salama shemeji yangu.
Muda mrefu hatujaonana.
Ni muda kweli.
Karibuni jamani.
Asante sana Wifi.
Hata mazingira yanabadilika pia.
Kawaida
Umependeza wifi yangu.
Asante.
Badilika, umejaajaa kidogo.
Kawaida mbona?
Kawaida kwako lakini kwetu si? Si bado sana. Hivi umemkuta mumeo?
Amelala. Mna shida naye haraka sana?
Kwa kweli muda nao unatupa mkono. Tunaomba utuitie tu sasa hivi. Tuongee naye, si tuweze kuondoka.
Basi akijaribika kitu. Ngoja niende nikawaitie.
Sawa.
Ah, ndani blaza. Mambo vipi ndugu zangu?
Salama.
Sasa mbona kama mmekuja mmeshtukiza shtukiza hivi, shida nini?
Hii ni surprise tu kwako.
Ah, blaza, mnazingua ndugu zangu. Je, ningetoka?
Ingekuwa changamoto, lakini mandhari tumeukuta. Nadhani hakuna kilichoharibika kitu.
Vipi? Wameshapata chochote kitu?
Bado wamefika hapa, mdogo wetu. Nikaona ngoja niwaite kwanza.
Sawa sawa. Karibu sana ndugu zangu.
Asante mdogo wangu.
Naam.
Mimi nilikuwa na shida. Na shida yangu nilikuwa naomba uniazime pesa shilingi 200,000.
200,000. Okay. Naona blaza kama watakusema kitu.
Yeah, of course mimi mwenyewe na shida ya pesa. Kama 500,000 tu itanisaidia, maana genge langu lishaporomoka sasa hivi.